Tena ujambo mtazamaji wa Shark24 TV, leo siku tuko hapa Thika Road ambapo kuna lori moja ilikuwa inasafirisha ngano imeanguka hapa eneo la KU Thika Road, na wananchi wameweza kuokota hiyo ngano yote ambayo ilikuwa imemwagika hapa, na hii trailer ilikuwa imejaa ngano, na sasa ukiangalia haina kitu. Mtazamaji wa Shark24 TV, wacha tusikie vile wanasema baada ya kuokota ngano.
Yangu ni moja tu.
Turona gũkũ.
Asanti imeanguka ni leo tu. Sema ya kesho, lakini sasa shida ni hiyo kusiaga. Achana na hiyo. One time. Nakuheshimu sana. Nakuheshimu lakini one time, one time. Lakini chakula muhimu kwanza.
Uradi uradi.
Kwanza tuonyeshe kisiagi kwanza.
Sasa uko na kilo kama ngapi sasa?
Mimi niko na kilo kama 80 hivi saa hii. Juu ilianguka, mimi nilikuwa wa kwanza hata kujua hapa. Tumechangamkia hapa mbio mbio, tumekuja tumejaza jaza wase. Sasa shida ni kusiaga tu, lakini stock iko, unaona? Stock iko.
Kwani ulifika pesa ngapi?
Nimekuja hapa kitu 520, 520 hivi. Na magunia zangu kama 10. Mimi ndo sasa nimeharakisha harakisha nisikie chakula, lakini sasa shida ni kusiaga.
Sawa.
Nikijua tu.
Ama mwenye anadai kubuy, lakini mimi siuzi, mimi nadai.
Kenya.
Eh, one time.
Uko salama?
Iko salama.
Leo ni ngano ngano.
Ai, ni ngano bana eh.
Nini kumeendelea?
Nga? Hadi hatujui.
Sawa.
Sisi tukule tu.
Sawa. Hapa ni Thika Road, mahali panaitwa KU. Yes, KU.
Hata kama nimekosa bro, hata madamu situlie, usikanyage chakula.
Soma soma hivyo. Soma soma hivyo mahali vile. Wewe umeshapata unga ama?
Mimi hata kama sijapata nimeshukuru na zianguke mingi.
Sawa.
Sasa ianguke ingine ya unga.
Sawa.
Alafu ni one time. Ni one time.
Unacheki ya unga. Ya unga ianguke.
Ianguke ya unga. Ya unga, ya unga.
Si ndio? Tushakula chapati.
Na bado ni one time.
Ugali bado na one time.
Ni one time.
Haya Kasongo, sasa tunakuambia ni one time. Ona vitu unatufanyia hadi sasa tunaokota kwa barabara Kasongo.
Na turaiga ni one time.
One time, one time, one time.
Ndiracoka na thutha hii ni one time.
Niguo niguo.
Sasa nataka sasa ya mafuta ikuje ianguke.
Tunataka gari ya mafuta, gari ya mafuta tena ikuje. Gari ya mafuta.
Mafuta ikuje. Lakini
Hatumuogopi, lakini tunamheshimu.
Lakini lori itaangushwa na mtu imeanguka.
Watupatie pesa ya kushaga.
Lakini hakuna mtu ameumia.
Pesa ya kushaga.
hakuna ameumia.
Ilikuwa imejaa unga ama ilikuwa imejaa?
Hakuna.
Tumesherekea. Tumesherekea.
Gari ikaanguka.
Gari ya mafuta ikuje.
Gari kuanguka si tu lazima tukule ngano ama aje? Hakuna mtu ameangusha.
Na hapa ni wapi? Kuna mtu anauliza ni wapi na kama umepata.
Hapa ni KU. Kwa road hapa kwa U. Opposite kwa Ngina.
Kabisa. Asante sana. Kuja uonyeshe.
Watu wako sawa, hawajaumia.
Asante, kuja uonyeshe ndio watu.
Tunashukuru Mola, hakuna mtu ameumia.
Sawa.
Leo sisi ndio tunafanya kazi ya kanjo, tunasafisha. Mtuachie kazi ya kanjo leo. Na tumeshukuru gari ya mafuta ndio tunahitaji hata kesho. Mungu abariki.
Sawa. Na wewe utasemaje?
Lakini mimi nitasema aje? Leo tunashukuru Mungu, at least nyumba kadhaa hapa zimepata chakula.
Kabisa.
Tunaenda kusiaga leo tukule. Jonye hii uchumi ya Ruto manze, si it is not easy. Lakini leo imekuwa fiti.
Angalia.
Tunashukuru maaskari kwa sababu pia wamecooperate, tunawashukuru sana. Hii ni bahati yetu imekuwa leo. Kwa mwenye gari tunasema pole na Mungu akubariki na isikuwe ya bure. Jumelisha familia mingi. Mungu akubariki na yenye imepotea leo ipatikane times 10 times 20. Ndio tunashukuru sana.
Ndio.
Leo tumeshiba.
Kabisa.
Lakini msitutafute.
Hii ni baraka yetu. Mungu ndiye ametuangushia hii bahati.
Msitutafute. Msitutafute. Msituue.
Ati utasemaje?
Hii ni baraka yetu, ni Mungu ndiye ametuangushia hii bahati, wananchi wapate chakula.
Na watupatie pesa ya kushaga.
Kabisa.
Kushaga.
Sasa tunataka
Watuoneshe sasa tutasiaga wapi?
Kushaga
Hatujui pale tutasiaga. Tumeokota kwanza, tukuwe na stock kwanza.
Tujue.
Kusiaga ni baadaye. So ukijua pale tunaweza siaga, utuambie, tutakuja tusiage kwa hiyo mashini yako.
Namba za simu tulikupea.
Ndio. So bado haijasiagwa sasa, hamjui hata mtasiaga wapi.
Hakuna.
Hatujui pale tutasiaga bro.
Kwa kishagia mahindi.
Ilikuwa tuokote kwanza, ukuwe na stock kwanza, alafu kusiaga baadaye, unaona?
Ndio.
Kusiaga ni kwa kishagia mahindi.
Sasa uko na kilo ngapi wewe? Uko na kilo kama ngapi? Uko na kilo kama ngapi sasa wewe?
Ay, bana mimi nimechukua kilo kama 35 hapo hivyo.
Mimi nimebarikiwa nikapata kama 60.
Hiyo ni familia, hiyo ni wiki kadhaa.
Ndio.
Itasaidia.
Kabisa.
Hiyo itasaidia by the way.
Ingekuwa ni mahindi, ingekuwa ni mahindi, ingekuwa hata tunapiga hata kidheri. Lakini sasa saa hii nimepata 60, imesaidia.
Ni ngano.
Ndio.
Imesaidia by the way.
Ndugu yangu, hebu ambie ukweli nilikuwa nimekuambia jana.
Yeah, yenyewe ni kweli by the way tumesaidika. Hii lori mzima imelisha familia mingi. Wase wengi wamebeba na bike wameshia na tunashukuru Mungu.
Ndio.
Tunashukuru kwa leo at least. Mimi nilikuwa by the way, mimi nilikuwa nabeba customer. Nimefika hapa engine, nimedrop customer mwingine pale kwa bridge. Wakati nashuka hapa engine, customer kanambia nimleta wapi KU nimuingize Ndani. Kufika hapa manze nikaona kuna phone, nikamwambia tu customer yenyewe nipe tu so hapo pengine unaweza ingia nitafutie familia. Na hivyo ndio venye amekuwa by the way. Meaning Mungu ndo amenileta hapa. Niko na familia ya bibi na watoto wawili, leo anakula vizuri. Na tunasema asante.
Sasa shida ni mahali pa kusiaga sasa.
Mahali pa kusiaga tu. Tukijua mahali pa kusiaga, hii group yote tunakuja kwako. Hatujui.
Sawa.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Mwingine anasema kitu, kuja kusalimiana hapa.
One time. Tumefurahia sana kwa chakula ya asubuhi ya leo.
Lakini watu wakumbuke ni one time.
Twashukuru sana. Sasa kitu tuomba ni hivi. Hii kisiagi ya ngano ni iko wapi? Kwa yenye tumezoea ni ya mahindi.
Ya kawaida.
Kama ni ya kawaida utuambie, kama ni hii ya nyingine utupe direction tukuje.
Ndio.
Tumefurahia sana.
Sasa mjui sasa mahali mtasiagia.
Hatujui sasa, hii ndio shida.
Pale pa kushagia ndo hatujui. Sijui ni town ama sijui ni wapi. Utupe pin ya kushaga tukuje.
Ndio.
Lakini tumesema one time. Twakupenda sana lakini one time. Hivyo tu.
Sawa sawa.
Sina mi na mi yangu ni moja. Hii inashinda tu hapo.
Ndio.
Hata kama ni next year itaisha, mimi bora nimesikia poa.
Kuna wenye walikuwa wanauza, walikuwa wanauza bei rahisi.
Mimi kama comrade nasikia poa.
Lakini sasa sisi wenye wako na familia tuuzi, tunasiaga tulishe familia.
Ndio.
Mimi nimefurahia sana. Hii mambo imefanyika, hata kama sijafurahia, tumeshiba. Sisi watu wa askari. Lakini hao madereva wakuwa careful. Waache mbio. Juu hatuwezi kupenda, tumeshukuru hakuna mtu amekufa. Hiyo ndio furaha yetu. Hata kama chakula yote kibwagika na mtu akataka kufa, chakula hii ina shida. Bora maintain barabara pole pole. Pole pole.
Ndio.
Na tumeshukuru.
Sawa sawa, asante sana. Na ungependa kusema nini?
Sisi ile kitu imetufurahisha kama Wakenya, si Mkenya tu, kila mtu ameshiba. Na kitu naweza taka kuambia madere wakuwe careful kwa barabara, si kukimbia kimbia huku umelewa. Wengi wanaenda wakiwa na usingizi, si upaki gari ulale. Sasa hasara kama hii ingepata mwenyewe.
Ndio.
Lakini sisi sasa tumeshiba, si tuko sawa na bado tunasema one term.
Sawa sawa. Thank you very much. Hata wewe umepata yako.
Ndio hii nimepata yangu. Tunaweza sema tu tunashukuru, lakini ni pole kwa hii kampuni.
Yes.
Tena niwaambia madereva waende kwa utaratibu kwa barabara, wasikuwe na hiyo haraka. Wakienda polepole watafika mahali wanaenda.
Ndio.
So kitu tunasema tu ni one time.
Ndio.
One time maisha.
Nimesikia sasa hii unga hebu tuonyeshe, inasemekana haijasiagwa.
Hii haijasiagwa.
Haijasiagwa.
Sasa hii Hii inakaa hivi.
inakaa hivi.
Hii nitaenda nayo kama nikipata kisiagi nisiage nayo nitaishaga. Nikikosa bado niko na kuku. Nitawapea kuku waikule.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini tunasema one time maisha. Huyu Kasongo ametufanyiza kazi ingine mbaya. Hatungekuwa hapa kuchukua hizi vitu. Hata tungekuwa tunawasave hao watu ndio waende. Lakini one time siku zote.
Sawa sawa.
Sawa.
Lakini sasa shida Mr. Pastor, hatujui. Hii sijui kama tunasiaga yote plus ngozi ama ni ngozi unga iko ndani, hatujui. Tunahitaji kuelimishwa.
Ndio.
Tunahitaji kuelimishwa. Kusiaga tutasiaga, lakini sasa hatujui kama hii ya juu ni ngozi ama tunasiaga ikiwa hivyo. Unaona? Pale kwa comment section. Comment section, mtuambie, hatujui.
Intelligent people.
Sisi tunajua tu ni chakula inakuliwa.
Sawa.
Hata value yake hatujui.
Na pia mwenye anataka ni DM bro. Mwenye anataka ni DM anifikie tu.
Mwenye anataka nini?
Mwenye anataka ngano ni DM bro. Niko na gunia kama tano hivi. Bei hatuwezi kosana bei man. Hatuwezi kosana bei.
Ndio.
Bei na hatujui.
Sasa asante. Asante, asante, asante. Asante, thank you
Na Mr. Pastor, Mungu akubariki because hatujui unatokea wapi by the way.
Amen, amen.
Ona vutu fungulie siri. Mimi hata nashindwa naokota mahindi zangu hapa na ungana yangu hapa, naona Mr. Pastor nyuma yangu nashindwa. Unatokea wapi? Kwani unawaka na CID ama? Unavotuambia bwana.
Ni venye nataka kuwa mahali mimi ndio ni update watu.
Bana, Mombasa naona huko, Nakuru huko, shida yote ikitokea huko.
Ndio. Lazima nafika haraka.
Ama una ni angel una chua chua. Update.
Lazima nafika on time ndio naweza kuupdate.
Ay, Mungu akubariki Mr. Pastor.
Amen, Nakuja baada ya mimi inaitwa aje?
Lakini pale Mwihoko tunakukaribisha. Inaitwa Restoring the Lost Mile Rescue Center. Kwa social media tutafute hivyo Restoring the Lost Mile Rescue Center, utakuja uone kenye tunafanya mtaa watu wa Nduthi.
Hivyo ndivyo mambo yamekuwa, mtazamaji wa Shark24 TV, ambapo tumeona wananchi wamefurahia, wengine wanafurahia wakati mwenye lori anaimba hasara, ama mwenye biashara hii ambaye alikuwa ameagiza ngano hii ama mwenye alikuwa anauza ngano hii akilia hasara, kuna wengine wanaimba wanashangilia. Mtazamaji wa Shark24 TV, sina mengine, ni kwa hayo kwa sasa.
Kutoka hapa Thika Road KU, jina langu ni Paul Karanja. Asanteni sana.